Tunatukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema yake na fadhili zake, ambaye anakuwa Bwana wa wakati na majira, na kwa ajili pia ya mpango huu wa siku 14 wa maombi, tunasema asante kwa Mungu. Lakini pia asante kwa mchungaji wetu kwa maono kama na yale, Mungu aendelee kumzidishia maono. Asante pia kwa baraza la wazee kwa kukubali mipango mikubwa kama na ile kufanyika ndani ya kanisa letu. Amen. Lakini pia asante kwako wewe ambaye tulikuwa naye kwa hii majuma mawili yote. Mungu akubariki sana. Kwa hii kipande ya pili ya juma ya mpango wetu wa maombi, kwa tangu kuanza siku ya kwanza tulikuwa na somo kubwa inakuwa katika Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura yake ya 19 na mstari wa 19. Tutashuka chini kidogo. Kama umepata Yohana 19:19. Biblia inasema, naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu ilikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. 22, Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. Amen. Mfrançais inasema ce qui est écrit est écrit. Na ile napenda mambo kama na yale iingie mu maisha yako. Na maandishi ambayo itaingia mu maisha yako haiko ya Wapilato, ni maandishi ya kimungu. Ni decision ya kimungu ambayo aliandika kabla wewe hujazaliwa. Nilipenda maneno kama na yale aliyoambia Yeremia. Alimwambia, kabla hujaingia ndani ya tumbo ya mama nilikuwa nakujua, na ulipoingia ndani ya tumbo nikakutakasa, nikakuweka kuwa nabii. Juu Yeremia alikuwa anasema siwezi, siwezi, lakini Mungu akamwambia ni mimi nimekuweka. Napenda kutangazia mbele naingia kinaganaga, ni Mungu amefanya uwe mahali hapa, ni Mungu amekuweka. Hakuna yule atakutosha, wewe ubakie tu mpango wa Mungu. Ukienda kombo vinakuona, lakini kama unabakia katika Yesu Kristo utaishi zile baraka kwa sababu ni zako. Amen. Tuko tunafuata tu ile maandishi, ile anwani, ile pancarte ndogo ambayo Pilato aliandika, wanaita mfrançais écriteau, ambayo alitia yule ya msalaba ya Yesu, na inasemwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ndapenda unifuate polepole kwa asubuhi ya leo juu napenda zungumza na wewe kitu. Tulisema kwa kuelewa hii maandishi tulikuwa na pointi kubwa tatu. Ya kwanza ilikuwa kuangalia ni wapi Pilato alitosha maneno kama na hayo. Na kwa mwisho tuligundua kwamba Pilato alitosha yale maneno katika majadiliano ya siri pamoja na Yesu. Wakati walikuwa pamoja katika nafasi inaitwa Praitoria. Wayahudi walikataa kuingia. Praitoria ni nyumba ya uliwali. Wayahudi walikataa kuingia ndani kwa sababu walisema wasinajisike ili wakule Pasaka. Yesu akaingia yeye mwenyewe, wakawaza wanamunajisi. Kumbi kupitia kuingia pale anatosha unajisi wetu. Napenda kutangazia Yesu aliondoa unajisi wako. Amen, amen. Sasa Pilato akamswali mambo mengi, na kwa mwisho Pilato akadécouvrir, mimi sioni probleme mwa huyu mtu, sioni shida. Lakini akaona kwamba ndani yake mna uzito, ndani yake mna ufalme. Watu wanaweza kukuangalia kwa nje, lakini anayekuwa na Yesu Kristo anakuwa na ufalme ndani.
Ndio maana wakati unatembea hata ndani ya mji wa Bukavu, wakati unasafiri hapa na pale, uwe na ujasiri. Juu mfalme wa wafalme iko ndani yako, na ile ujasiri itatembea katika maisha yako. Amen, amen. Na pointi ya pili, wale ambao tulikuwa nao tulisema mengi, hatutarudia kwa ile. Pointi ya pili ilikuwa kuangalia mamlaka ya Pilato na mipaka ya mamlaka yake. Na kwa hiyo ningependa tu kusema wanadamu wote hata wanakuwa na mamlaka, wanakuwa na mipaka yao. Kwa sababu kuko jambo ambalo nililiona lilitetemesha Pilato, kwa sababu alisikia kwamba Yesu iko anajiita mwana wa Mungu. Biblia inasema Pilato akatetemeka sana. Kwa sababu gani alitetemeka? Ijapokuwa na mamlaka ya Kaisari, anakuwa na autorite, tulisema anakuwa na zile pouvoir zote tatu. Pouvoir législatif ilikuwa yake, yani kuandika masheria ilikuwa yeye ndio alikuwa chef wa assemblée ile wakati. Pouvoir exécutif ilikuwa yake, yeye pekee ndio alikuwa premier ministre. Pouvoir zote ile ya ba magistrat nayo ilikuwa yake, ya sheria yote ilikuwa katika mikono yake. Lakini aliposikia kwamba ule bwana iko amo ufalme, lakini tena ni mwana wa Mungu, Biblia inasema Pilato akaanza tetemeka. Napenda kutangazia mtu mmoja kwamba mamlaka inayokuwa ndani yako itatetemesha ulimwengu wa giza, itatetemesha mapepo. Ndio maana weye kuwa kalme tu. Hata wakati wengine wanasema sana, wanainua maneno ya juu juu, weye ukuwe kalme, tulia tu. Na zaidi wakati wanasema jambo la kutafuta kukupotosha, jambo la kutafuta kukuprovoke negativement, bakia kalme, kuwa na chunga hali yako, jua kwamba ndani yangu muna kitu, na kile kitu kitaripuka pale mbele, na wakati kitaripuka, ekla za ile kitu itagusa mataifa. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye tulikuwa naye, lakini wale ambao hatukukuwa nao nikiwaza mnasikia kitu. Na leo tunapenda kuingia katika maana ya maandishi sasa. Maana ya hii maandishi, Biblia inasema naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Na ile anwani ilikuwa inaandikwa kwa lugha kubwa tatu. Lugha ya kwanza ilikuwa ni Kiebrania, Hebreu. Lugha ya pili ilikuwa ni Kirumi wala Latin, na lugha ya tatu ni Kiyunani wala Grek. Na nafasi ambapo Yesu alitiwa kumsalaba, Biblia inatuonyesha ilikuwa ku entrée ya ville, yani nafasi ambapo watu wanaingia, waturiste kutoka nje, nafasi ambapo watu wanapita sana. Na Pilato anaandika maandishi kama na yale, na anaiandika kumutu mwenye iko kama faible, mtu mwenye iko kumusalaba, mtu ambaye anaonekana kwa nje kama amelaaniwa, kumbe ndani yake muna baraka za dunia yote. Pilato alikuwa ameiona hata kama aliandika kwa dharau. Na niko nasema tena na mtu mmoja, kuko mambo mengine wanaweza sema kama kwa dharau, kumbe biko bana confirme jambo fulani katika maisha yako bila wao wenyewe kujua. Amen. Tuingie kinaganaga katika somo letu juu ya muda. Ndakuwa na pointi kubwa tatu kwa ajili ya kuelewa hii maana ya hii maandishi ya Pilato. Pointi ya kwanza, kwa sababu ukiangalia wanasema Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi, na ndio itakuwa pointi zetu kubwa tatu. Ya kwanza ni asili ya jina Yesu. Wakati tunasema Yesu, asili gani inatoka ndani, wala origine du nom Jésus. Ya pili, kwa nini wanaandika Nazareti badala ya kuandika Bethlehem? Yesu hakuzaliwa Nazareti, alizaliwa Bethlehem, lakini alilelewa Nazareti. Kwa nini wanaandika Nazareti hawaandike Bethlehem? Muidentite ya mutu normalement, wakati wanasema juu ya maorigine, nafasi ambapo alitoka, hata kama anaishi Bukavu, wakati ataandika mambo makubwa makubwa, watamuuliza kwenyu wapi? Na hata sema Bukavu, akisema Bukavu watamwambia haiko njoo kwenyu.
Sema kwenyu, anasema kwetu baba yangu alitokaka Luntukulu. Baba yangu alitokaka Kabare, pale njoo kwenyu. Sasa kwa nini wanaandika Nazareti ijapokuwa ni nafasi ya malezi, hawaandike Bethlehem? Na pointi ya tatu itakuwa mfalme wa Wayahudi. Amen. Napenda niingie kinaganaga. Naanza na ile pointi ya kwanza, ni asili ya jina Yesu. Sema Yesu. Nakuwa na mambo matatu wala mane pale ya kueleza. Ya kwanza ni verbe. Verbe yani tendo ambalo ile jina inatoka ndani. Njo asili yayo. Inatoka katika verbe Hosea wala Hosana. Ile Hosana inazaa verbe sauver, yani okoa. Amen, amen. Ile jina inaingia inazaa kitu kingine, wala ile verbe inazaa jina wanaita Hoshea. Na ukiangalia ndani ya Biblia katika kitabu ya Hesabu sura yake ya 13 mstari wake wa 16. Ile sura ya 13 ni sura ambayo Musa anaita watu wa makabila 12 ya Israeli ili waende kuespione, waangalie ile nchi ya ahadi. Amen, amen. Ukiangalia kule chini wanataja majina wa kabila fulani, wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Lawi, wa kabila, na kila mtu anabakia na jina yake. Lakini walipofika kwa mtu anayeitwa Hoshea, Musa akasema, weye hautaitwa tena Hoshea, utaitwa Yehoshua, njo Josue. Yaani asili ya jina Yesu inatoka ndani ya asili ya Hoshea wala Josue wala Yehoshua. Na wakati wanasema sasa, ukisema tu Hosana unasema okoa, ukisema Hoshea unasema anayeokoa, lakini ukisema Yehoshua unasema Mungu anaokoa. Pale nasema kitu hayakielewa. Yaani kuko kitu kikubwa. Musa iko anaambia katika ulimwengu wa roho Hoshea, kumwambia vyenye utafanya pale mbele hautavifanya kwa nguvu yako, utavifanya kwa nguvu za Mungu. Ndiyo maana nakamata jina yako na ibadilisha. Jina za wengine zitabakia vile, lakini weye ambaye unakuwa na asili kubwa, napenda kuongeza tena asili ya kimungu. Weye ambaye unakuwa na misio kubwa, napenda kutia asili ya kimungu. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo misio yako ingia mo asili ya kimungu, na ni ile itaogopesha adui. Haiko Kabare itaogopesha, haiko Walungu itaogopesha, ni Mungu ndani yako. Haiko weye kama fulani utaogopesha, ni Mungu ndani yako utafanya kwamba adui anaogopa. Hoshea aliyekuwa anayekuwa mahali hapa asubuhi ya leo, Mungu akuambie unakuwa Yoshua. Amen. Lakini napenda jambo moja kubwa. Wakati ilienea mwezi wa 6, malaika Gabrieli anatokea Mariamu. Anamwambia hivi katika Injili ya Luka sura 1 mstari wake wa 31. Aseme, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Precision. Mtoto mwenye utazani mwanaume. Haiko kama manabii wa leo, manabii ambao wanakuwa mutatonema. Na ukiangalia jina ya huyu malaika anaitwa Gabriel. Wakati wanasema juu ya Gabriel ni kusema Mungu anatafuta inua mtu mmoja aliyekuwa dhaifu amfanye kuwa hero. Juu Gabriel ndio kusema nguvu na El ndio Mungu. Yaani Mungu anatafuta ingia mudhaifu mmoja, amutoshe ndani ya udhaifu, atie amo uzito, ili kwamba ule mtu dhaifu akuwe mtu mzito. Asiniko nasema na maisha yako, udhaifu ya maisha yako isikuwe tu ya zambi. Hata ya zambi ukisogeza kwa Mungu, Mungu atatosha zambi, anakupatia nguvu na unaanza panda eskalie za nguvu, panda eskalie za nguvu, panda eskalie za nguvu. Itafika wakati adui atakuangalia, atasema sikukuwa na muwazia mwa hii yangu. Singelisema amen. Utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkubwa. Amen. Atakuwa nani?
Iko mwenye hapendi sema. Mimi napenda sasa tunasema juu ya Yesu tukue nasema badi. Atakuwa nani Yesu? Mkubwa. Na ataendelea pale, ataitwa mwana wa El Elyon, mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atamupa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Yaani ule mwenye utabeba Mariamu atakuwa mtu mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu. Napenda ile jina wakati wanasema El Elyon, ndio jina ya asili sana kule mbele ya Mungu. Yaani Mungu aliye juu sana, Elohim El Elyon, Mungu aliye juu sana asiyesogelea watu. Lakini kupitia Yesu anatusogelea. Napenda maisha yako Mungu aisogelee. Asibakie tu kwa ile dimension ya El Elyon, lakini aingie mu dimension afanye ukue Yehoshua. Na hata kuacha pale atakufikisha kumeshia. Mesia ndio Masia, mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya malengo makubwa. Amen, amen. Ni kwanza unaelewa utamu wa ile jina. Yaani haiko jina ya kawaida, ni jina ambayo inakuwa na mission kubwa. Lakini angalia ile jina Yesu ilikuwa partage na watu wengi. Haikukuwa Yesu yeye peke njoo Yesu, hapana. Kulikuwa wengine ba Yesu. Hata nyuma kulitokea bari Yesu. Yaani kulikuwa ba Yesu ba mingi mingi. Yoshua naye ni Yesu. Juu Yesu ni Greke, Yehoshua ni Hebre. Yaani wakati wanasema Yoshua wanasema tu juu ya Yesu. Lakini haiko wote ni Kristo. Kristo ni mmoja. Aliyepakwa mafuta ya wokovu ni mmoja. Hata kama Yoshua ule wa mbele alisaidia Israeli kuingia katika nchi ya ahadi, lakini alikuwa na mafaiblesse. Ilifika wakati naye anakufa, lakini hakutoka pale kwenye aliingia. Lakini kuko mmoja, nasema kuko mmoja tunayemwabudu Filadelfia, kuko mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na leo naongeza aliye juu sana, aliyepewa jina kubwa kuliko majina yote. Sungelimshangilia, utafanya na wewe vizuri. Amen. Naingia kwa pointi ya pili haraka. Kwa nini wanasema Nazareti badala ya kusema Bethlehem? Kumbuka kwanza kitu kimoja. Naanza na Bethlehem. Kati ya Nazareti na Bethlehem distance ni ya kabambi sana. Juu Bethlehem iko kuside, Nazareti iko kunoro, iko ngambo ya Galilaya, ni kule yulu ngambo ya bahari ya yulu. Lakini Mungu, angalia Mariamu wakati anaposwa na Yusufu walikuwa wanaishi ngambo ya juu, ngambo ya Galilaya, na katika mji mdogo wa Nazareti. Na ile Nazareti haina jina, tutaiangalia muagano la kale. Ukitafuta jina Nazareti mu Ancien Testament haiko. Kwa sababu gani? Ni mji ya iko neglige, haina hata profete, haina hata mtu wa maana. Lakini kumbe katika ile nafasi ambapo hakuna mtu wa maana, Yesu atazaliwa kwanza Bethlehem, lakini malezi yake itakuwa pale kwa watu wasiokuwa na maana, ili kwamba ainue nao awapandishe juu. Aya, ya moyo yako ile Yesu tu. Basi mtu mmoja aseme amena. Nafsi yako ikamate tu malezi, ikamate Yesu. Jina yako itatajwa pale mbele na watu watasema inatokea wapi jina? Ilipata malezi ya Yesu. Basi mtu mmoja akubali. Bethlehem kwanza ni mji wa Daudi. Sasa kulikuwa unabii ambao Mika aliufanya hata kwa ile sura yake ya 5. Alisema, Bethlehem Efrata, uko mdogo katika ma distrike za Juda, katika majumba za Yuda, lakini kwako kutatokea mfalme. Amen. Napenda katika Injili ya Mathayo sura yake ya 2, ukiangalia mstari wa 6 utaona mwandishi anasema maneno fulani ambayo iko kama haiko utofauti, lakini anaaktualize unabii. Na ningeliomba Mungu aaktualize unabii. Kuaktualize ndio kufanya kitu kikuwe upya.
Kilikuwa kia zamani kimekawia, lakini wakati kinafika kinakuwa tu kia mpya. Napenda kuambia maisha yako vyenye Mungu anasema hata vinakawia, saa vitafika mu maisha yako vinageuka vya mpya. Mika alisema, e Betlehemu Efrata uliye mdogo. Siwe kama unasikia. Lakini ukisoma Mathayo anasema, e Betlehemu hauko mdogo. Banajipinga wala ya katika Nouveau Testament ni accomplissement. Ancien Testament ni unabii, lakini Agano Jipya ni ile kitu inaonekana. Ndiyo maana asubuhi ya leo napenda tangazia maisha yako. Yesu ndani yako hauko tena mdogo. Nasema na mtu mmoja anayenisikia kwa tarehe ya leo, Yesu ndani yako leo le 18 ya mwezi wa 5 2025, Yesu akiingia ndani yako hautakuwa mdogo tena. Amen. Amen. Sasa ile nafasi Bethlehem ni nafasi ya kuzaliwa ya Yesu. Kwa nini atazaliwa Bethlehem? Ili kwamba maneno ya unabii itimie tu, ili kwamba aingie katika kizazi, juu anatoka ndani ya shina ya Daudi. Na huyu Yusufu bali abakie kwao akaenda rangaranga. Mchungaji amekisha kutufundisha sana juu ya Yusufu. Anaenda ngambo za Nazareti kutafuta maisha, lakini orodha recensement ikamrudisha kwao. Na ile orodha inatoka muinitiative ya mupagani, lakini Mungu anapitia ule mupagani Kaisari ili kwamba mpango yake itimie. Kuko mambo mengine utawaza ni bala, kumbe mpango wa Mungu huko unatimia. Na mpango wa Mungu unatimiaka ndani ya kisulisuli. Muturbio anakuya, unaweza maraba mimi nakufa, kumbe njoo unapona. Kumbe alifanya vile njoo maadui wasione gisi huko unaevoluer. Anatia turbio ili uevoluer. Sasa unapata nguvu, turbio inatoka, unaaparetre, adui anashangala. Anatokea wapi? Alipita muturbio. Haleluya. Niko nasema alipita muturbio. Ni mji wa Daudi, Bethlehem. Mambo mawili makubwa. Ya kwanza ni juu ya signification. Bethlehem yani nyumba ya mkate. Na Yesu anaitwa mkate wa uzima. Inabidi azaliwe Bethlehem ili kwamba adhihirishe kwamba yeye ni mkate wa uzima. Jambo la pili, Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Sema mwana kondoo wa Mungu. Yohana alimuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za wanadamu. Sasa inabidi azaliwe juu ni mwana kondoo, hata azaliwa muhotele. Hata azaliwa muverso, atenda azaliwa muhori juu atimize kitu. Sasa wakati alimaliza yale malengo, kuingia katika shina ya Daudi, kukuwa mkate wa uzima, kukuwa mwana kondoo wa Mungu, utaona kule mbele kwamba kunatokea decision ya kuua watoto. Malaika anaambia Yusufu na Maria, mkimbie mwende Egypte mpaka saa ule mfalme ataisha, ndawaambiaka mtarudi. Saa balirudia, habakurudia Bethlehem, bakarudia bakaenda Nazareti. Ndio kwenye Yesu analelewa kuanzia mwa ile miaka ya chini kupanda mpaka ku 30 ans. Alikuwa anaishi kule, alikuwa anabakia kule. Kumbe kuko mambo yenye iko inatimia. Sasa angalia wakati huyu Pilato anaandika, anasema Yesu Mnazareti. Lakini angalia pembeni anasema mfalme. Mbona unajikontredire? Nazareti hakuwezi tokea mfalme. Nazareti kunatokeaka watu ya chini. Tunakumbuka historia ya Nathanaeli tuliisema. Sasa alimwambia seni wa Nazareti, akasema kule hakuwezi toka kitu. Tu Israeli yote inajua, banaangalia mutorati yote, banaangalia mumanabii wote, banaangalia muzaburi na maandishi mengine, hakuna nafasi Nazareti inatajwa. Lakini kumbe Nazareti iko inakamata kitu. Iko ile kukamata gisi kuku inakamataka mayai. Nazareti iko nakamata, iko inachunga, sa kitu kitaripuka.
Ewe Nazareti uliyeingia mahali hapa leo, napenda kuambia Mungu anayekujua anajua kwenye dharau yako ilitokea. Anajua kwenye shina yako iko. Anajua pia maadui yako venye viko wanafanya, venye viko wanasema juu yako. Anajua venye viko wanakudharau ni wangapi. Oh, ile tunguo kila siku si njoo yake, simumwachie hayo. Wewe ushanja plante si njoo yake, simumwachie hayo. Weye ile kiato kila siku si njoo yake, mumwachie hayo. Kama weye Mungu alishakufikisha Yerusalemu, asante. Mwenye angaliki Nazareti acha haya, atakuya pole pole, iko natoka Nazareti. Juu kutoka Nazareti kwenda Yerusalemu safari ni ya kabambi. Na kulikuwa njia mbili kubwa, kuko njia ya kupita mbali na kuko njia ya kupita Samaria. Sasa inabidi wewe peke ukamate desi. Unajua maisha yetu, Mungu ni wa ajabu sana. Pale nakumbuka Israeli. Wakati Israeli inatoka katika nchi ya Misri, kulikuwa njia mbili kubwa. Kulikuwa njia ya mfupi, bangifanya 11 jours na wanafika. Lakini kulikuwa pia njia ya mrefu ya kufanya 40 ans, miaka 40, tena njia ya jangwa. Sasa shua ya Mungu ni gani? Sasa biko pale juu Mungu alimwambia kuko vile vitakuwa na waongoza, hamutajiongoza ninyi wenyewe, ndatuma kiongozi. Sasa banafika bahari iko hii ngambo, njia ya raccourci iko hapa, banaona ile nguzo inaelekea njoo bahari. Simwambie nguzo iende huku, njoo njia tunajua. Mungu anabakia pale, haseme kimya. Israeli anasema na sisi tutabakia tu kimya. Juu Mungu alijua mambo makubwa. Juu kule kwa ile njia ambayo waliona kwamba ni fupi, kulikuwa jeshi la Wafilisti na wengine benye walikuwa ba grand guerrier, walikuwa mwa ile njia. Sasa bangelikutana na jeshi mbili za ziko na autorite, yani Wafilisti ile ngambo na Farao nyuma yao, bangi ba écraser. Mungu akaona, Mungu iko na uwezo ya kubaekraze, lakini Mungu akasema napenda nipitishe haba watu mkitu yenye itatuma historia yabo inabakia amo kitu ya Yahwe katika maisha. Basi waze balivishinda kwa nguvu zao, basi waze baliviweza kwa mamlaka yao, lakini ni jina yangu iliingia mu maisha yabo, ni uweza wangu uliingia maisha yabo, njoo ukapasua njia. Kwa jina la Yesu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu ikupasulie bahari. Mutapita tu pale, tutapita pale ae. Muko na yule ambaye anakuwaka na uwezo. Nilishatia wingu. Shia haiko tena wingu. Shie ni roho. Shie ni Yesu yeye mwenyewe iko ndani yetu. Na mimi napenda langaje ya Yesu. Yesu anasema mtu akinikubali tutakuya. Mie na Baba tunaikala ndani yake, na ule mtu atapata uzito. Pokea uzito mchana wa leo. Baba awe ndani yako, Yesu awe ndani yako, Roho Mtakatifu ajidhihirishe ndani yako, na kuambia ba Pilato watashangaa. Na wale ba generaux wenye wanasimama batafika kule mbele wanasema hakika yake huyu alikuwa kama mtoto wa Mungu. Amen. Nazareti ni ngambo ya chini, nafasi ya malezi. Nazareti haitajwe, ni nafasi yenye ko neglige, lakini kumbe kunatoka kitu tangu Bethlehem. Napenda tena ingine kitu moja. Yesu anafanya action yenye ko prophétique. Action ni tendo la unabii. Batu ya ngambo ya chini na ngambo ya yulu. Kwanza Yesu alifanya kule mbele, wakati anapita Samaria, anakutana ule mwanamke Msamaria. Anamwambia mimi naleta ni vya mpya. Mko mnaabudu kwenye Garizimu na wengine kule Yerusalemu, lakini saa inakuya na saa iko ambayo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini alisema vile? Juu alishafanya traverse, alishapita, anatoka ngambo ya Bethlehem, alishapanda ngambo ya yulu, yani anasambara, anakamata Israeli yote katika mikono yake, anakuwa mfalme wa Wayahudi. Ile projet ya Yeroboamu ya kugabula Israeli, Yesu akakuya imaliza. Ile projet ya kutafuta kuharibisha jamaa yako, Yesu aimalize. Yesu akuwe mfalme, aikale katikati. Wewe mko unatafuta tengana na mume wako, Yesu aingie pale katikati, upendo upande tena.
Kwa sababu yeye ni mfalme. Sema ni mfalme. Sema kwa bidii ni mfalme. Naingia kwa neno la mwisho, mfalme wa Wayahudi. Sema mfalme wa Wayahudi. Wakati wanasema juu ya mfalme, wanasema juu ya mtu aliyepakwa mafuta. Kwa sababu kategori kubwa tatu ya watu ilipakwa mafuta ndani ya Israeli. Wa kwanza walikuwa wafalme, walipakwa mafuta. Wa pili walikuwa makuhani, walipakwa mafuta. Watatu walikuwa manabii, walipakwa mafuta. Lakini aliyepakwa mafuta souvent ilikuwa nabii anapaka, wala kuhani anapaka mfalme, wala nabii anapaka mfalme. Sasa mfalme alikuwa pale kwa ajili ya protection ya taifa. Mfalme alikuwa pale juu ya defense ya taifa. Amen, amen. Angalia kwa mfano Goliati wakati anajitokeza, Sauli anashuka chini, hakuna tena protection Muisraeli. Ilibidi Daudi aliyepakwa mafuta ainuke ili kwamba protection irudi. Daudi wetu Yesu Kristo si ainuke. Nasema na mtu mmoja, Daudi Yesu Kristo ainuke mu maisha. Jambo la pili, wakati wanasema Wayahudi, inatoka ndani ya jina ya Yada, inatoka ndani ya Yuda, juu Yehud, ndio kusema louange, nafasi ya sifa. Sasa mambo mawili makubwa, wakati wanasema Yesu wa Mnazareti, mfalme wa Wayahudi, yani wanamusema kama mfalme wa Israeli anayetoka ndani ya shina ya Daudi, lakini wanamuita tena mfalme wa sifa. Kumbe Yesu anapendaka sifa. Napenda kukuambia Biblia inasema Mungu anaketi ndani ya sifa, ndani ya louange. Na angalia, louange ilianza hapa kumsalaba, lakini ilianza kama mokeri, ilianza kama kumudharau. Kumbe katika ile ile zarau, ile ile vinywa ya zarau, mutaanza geuzwa heshima. Biblia inasema hata katika vinywa vya watoto wachanga Mungu anajichungiaka sifa ndani. Si mtu mmoja angelisema amen. Sasa Yesu ni mfalme wa sifa. Niambilie jirani, Yesu ni mfalme wa sifa. Yesu ni mfalme wa sifa, umutikise umwambie. Yesu anapendaka sifa. Yesu anapendaka vigelegele. Yesu ni mfalme wa sifa. Ndio maana tunakusanyika hivi kwa sababu Yesu ni mfalme wa sifa. Ni mfalme wa sifa. Ni mfalme wa sifa. Haleluya. Haleluya. Pilato njo anatangaza. Ase huyu bwana mnatia kumsalaba ule, hata mnamuona ananyongonyea vile, kule mbele atapata jina kubwa kuliko majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni Bwana. Mfalme wa sifa. Angalia sasa wakuu wa makuhani na Wayahudi walielewa ile ekrito, walielewa ile maandishi. Wakone bana tubeba sifa zetu tutazirekipere, hamutapata kitu. Sifa haziko za mwanadamu, sifa haziko za wapape, haziko za waarkibishope, haziko za wabishope, haziko za wareverend, haziko za wapasteur. Sifa ni za Bwana. Filadelfia sema vizuri. Sifa ni za Bwana, heshima ni za Bwana, utukufu ni wa Bwana. Sijue niseme mlangaje gani. Banaendea Pilato, banamwambia, Bwana, tosha ile maandiko. Tena aliandika mukiebrania, anaandika mukirumi, anaandika mugreki. Biko pale benye biko banatoka ba étranger, benye banakia ingia Yerusalemu, Bayahudi benyewe, batu ya Samaria, bote saba banapita pale, banaona njoo mfalme wa sifa ule, mbona iko kumusalaba? Mbona iko kumusalaba? Kumbe wakati alikuwa kumusalaba, iko anatimiza kazi.
Napenda kukwambia tangu fimbo ya kwanza Yesu aliipata, ile tu damu ya kwanza iliyodondoka ikaanza kazi. Ya, si mtu mmoja aseme amen. Si mtu mwingine aseme amen. Ile toni ya damu ya kwanza ikaanza kazi. Mungu akubariki sana. Asetosha ile maandiko. Pilato akakuya sasa na autorite yake. Aliyepoteza autorite, Yesu anaweza kumrudishia. Si niko nasema na mtu mmoja kitu. Pilato anakuya, hamuna uwezo ya kuchanger byenye nilishaandika. Ce qui est écrit est écrit. Usimame tumshangilie tu Bwana. Ya, napenda tumshangilie tu Bwana. Ukimshangilia unafanya tu vizuri. Leo ukimshangilia tu unafanya vizuri. Yesu Mnazareti, kumbe ni mfalme wa sifa. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Kumbe ni mfalme wa sifa. Inua mkono wako, mikono hata yote juu inua. Sema tangu leo sifa za Mungu, sifa za Yesu zitavuma ndani ya maisha yangu.
Tangu leo sifa za sifa za zitavuma ndani ya maisha leo, masifa yangu naishusha chini, titre nazishusha chini.
Leo masifa yangu naishusha chini, titre zangu nazishusha chini. Yesu, kamata nafasi,
Yesu, kamata nafasi. Haleluya.
kamata nafasi, kamata nafasi, kamata nafasi,
Yesu, kamata nafasi katika maisha yangu Bwana. Nafasi katika maisha yangu.
kamata nafasi.
Mfalme wa